Min Suleiman wa innahu bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, tukiwa katika mwezi wa Shaabani, tukiwa tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatuna budi kumshukuru mwingi wa rehma ambaye ametuwezesha afya na kutupa maarifa mimi na wewe. Hilo ndio jambo la msingi la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International, Facebook Sheikh Sharifu Majini, Instagram, Twitter Sheikh Sharifu Majini, ili uweze kupata faida katika masomo yetu mbalimbali ambayo tumekuwa tukifundisha. Lakini hivi karibuni watu wamekuwa wakiniuliza na kunitaka, Sheikh Sharifu Majini International, majini wamekuwa wagumu sana kutoka. Majini wanasomewa Qur'ani, majini wanasomewa ruqya, wamekuwa wagumu sana kutoka katika miili ya wanadamu. Nachotaka kukwambia ni hivi, hata Qur'ani baadhi ya wanadamu wanaijua, lakini wanakengeuka. Baadhi ya wanadamu wanajua kwamba hapa mimi nafanya kosa, lakini anakengeuka. Kwa hivyo kukengeuka kwa majini kusikustaabishe sana, yaani kusiweze kukutaabisha au kukakuwekea maswali mengi. Ni namna ya kujiuliza kwamba wewe utajitibiaje hayo majini ambayo yamekuwa yakitesa familia yako, hayo mashaitani ambayo yamekuwa yakitesa watoto wako, hayo maankisi na masubiani na makata na rubamba na umu mulda pamoja na mahaba ambao wamekuwa wakitesa mwili wako kwa namna moja ama nyingine. Lakini baadhi ya majini unaposoma ruqya yenyewe yanakaa pembeni. Unaposomewa ruqya yenyewe yanakaa pembeni. Na baada ya mwalimu ama ustazi kumaliza kusoma ruqya, yale majini yanarudi tena katika body structure ya mwanadamu. Mfano, umemuita mwalimu katika nyumba yako akakusomea ruqya zote na ukawa na imani kwamba mwalimu huyu kanisomea, nimemlipa sadaka yangu kwa kisomo alichokifanya, ili majini yaweze kutoka katika nyumba au majini yaweze kutoka katika mwili wa mtoto wangu au majini yaweze kutoka katika mwili wangu mimi mwenyewe. Ukawa na imani kwamba yale majini tayari yamekwisha toka. Lakini kumbe kipindi kile ambacho Qur'ani inasomwa yenyewe yanakaa pembeni, na Qur'ani ikishaisha yenyewe yanarudi tena katika body structure ya mwanadamu, yanarudi katika mishipa ya damu ya mwanadamu. Majini wanapita katika mishipa ya mwanadamu, lakini majini pia wanapita katika viungo ambayo tunasema imeambatana na mishipa ya mwanadamu. Nishawahi kuzungumza, kuna majini ambao wanakaa katika ubongo mkubwa wa medula oblongata, na kuna majini ambao wanakaa katika kifua cha mwanadamu, na kuna majini ambao wanakaa katika mgongo wa mwanadamu, na kuna majini ambao wanakaa katika tumbo la mwanadamu, katika mrija mkubwa na mrija mdogo, yani mshipa wa kumeng'enya chakula, ama wanaenda kukaa katika mirija ya uzazi. Wako wanaokaa katika magoti na wako wanaokaa katika nyayo za binadamu. Lakini kuna namna ya kuwaadhibu hawa majini na mashaitani ambao kwa namna moja ama nyingine wanatumwa na mtu kuja kwako, aidha umekutana nao, na katika kukutana nao kuna namna nyingi. Unaweza ukakutana nao chooni, unaweza ukakutana nao njia panda, unaweza ukakutana nao baharini, unaweza ukakutana nao makaburini, unaweza ukakutana nao masokoni, unaweza ukakutana nao katika majumba mabovu, unaweza ukakutana nao katika mapori makubwa na mazito ambayo mashaitani na majini wanaenda kukaa, na wanakaa katika himaya zao ambazo wao wamezichagua. Mfano, katika nyumba ambayo haina hofu ya Mungu, nyumba ambayo Mungu hatajwi, nyumba ambayo watu hawataki kufanya ibada, nyumba ambayo watu hawataki kumjua Mungu, nyumba hiyo sheitani ama jini anakimbilia kwa haraka zaidi na anaenda kudestroy watu wote waliokuwemo katika hiyo nyumba. Tushapata hizo kesi, watu wanatuita katika majumba yao wakiwa watu hawaelewani, baba haelewani na mtoto, mtoto haelewani na mama, mama haelewani na mume, mume haelewani na watoto, haelewani na mfanyakazi. Yaani nyumba hiyo ni shaghala baghala, kila mmoja anaishi vile anavyotaka. Sasa tunataka tukupe njia kuu ambazo njia hizi utatumia baadhi ya dawa katika kufukuza hao majini, na dawa hizi ukizihitaji kwetu tutakupa, usipozihitaji utatafuta kwa namna yako wewe mwenyewe ili uweze kuzipata, lakini uweze kupata afueni, uweze kupata maisha mazuri, uweze kuishi vizuri na watoto wako. Ndugu yangu mpendwa, kama tulivyozungumza kwamba baadhi ya majini rukia inasomwa sana na kwa utaratibu wote ule ambao unahitajika, rukia inasomwa na anasomewa mtoto, anasomewa binadamu, anasomewa kiumbe, ili mashaitani wakereke. Maana ya kusoma Qur'ani ni kuwakerehesha kwa aya nzito, ili zile aya ziwape adhabu katika miili ya mashaitani ambao wamekimbilia katika mwili wako wewe mwanadamu. Lakini ikiwa rukia ni ngumu kwa huyo jini kutoka na umemsomea kwa visomo vyote, kutoka imekuwa ngumu, kwa sababu yupo mwingine ukimsomea rukia anaanza kupandisha, anaanza kuwa mkali, alafu yale majini kutoka hayataki kutoka, yanazidi kuwa makali zaidi. Nitakupa baadhi ya dawa ambazo dawa hizi utatumia kwa ajili ya kuwaadhibu majini ambazo pengine wenyewe mkunazi, wenyewe mnazo. Moja kati ya dawa utachukua majani ya mkunazi. Chukua majani ya mkunazi, alafu yale majani ya mkunazi utayatwanga. Majani ya mkunazi yanatumika katika kuwaadhibu majini. Na ukishayatwanga yale majani ya mkunazi, hakikisha unaweza ukayasaga na blender. Ukishayasaga na blender yale majani ya mkunazi, kisha kama utakuwa unajua kuyasomea yasomee, kama utakuwa hujui kuyasomea mkabidhi shekhe yoyote, ustazi yoyote, hata mwanao kama anajua kusoma asome katika baadhi ya aya katika Qur'ani kama vile Ayat Kursiyu, akasoma surati al-Ikhlasi, surati al-Falaqi na surati Nas, anasoma kwa ajili ya kubatilisha yale majini. Kisha baada ya kuchukua mkunazi, majani yake umeyasaga vizuri na blender ama umeyatwanga. Siku hizi hakuna habari za kutwanga, siku hizi ni kusaga na blender, inakuwa kama juisi. Basi chuja. Ukishachuja, mgonjwa atakunywa glasi moja ya mkunazi asubuhi, mchana na jioni. Na akishakunywa glasi moja ya mkunazi asubuhi, mchana na jioni, kisha chuja mengine. Baada ya kuoga na sabuni, chukua maji yale, tia maji ya kujisuuza. Atumie majani ya mkunazi maji yake kujisuuza ili kufukiza na kuwaondosha majini ambao wako katika mwili wake. Mgonjwa atafanya hivi ndani ya siku 14 akiwa anatumia majani ya mkunazi katika kuoga, katika kunywa asubuhi, mchana na jioni. Ndani ya siku 7 ataanza kuona mabadiliko makubwa. Ataanza kuona mabadiliko makubwa baada ya kutumia majani ya mkunazi. Mkunazi ni moja kati ya majani ambayo yamesifiwa sana, na majani haya peponi yapo na duniani yapo. Mtume alipokuwa anakwenda katika safari yake ya Miiraji, alifika katika mti wa mkunazi, alidrop pale, akasimama akaswali rakaa mbili. Mti huu una maana kubwa sana. Majani haya ya mkunazi, kwanza, sehemu ambayo mti wa mkunazi umepandwa hakuna jini wala sheitani anayeweza kuingia katika majani haya ya mkunazi. Lakini pia unaweza ukapata majani haya ya mkunazi ya kutosha na ukayachanganya hata na kivumbasi, kisha ukatia katika moto ukamfukiza mgonjwa kwa ajili ya kujifukiza, ili ile harufu ya mkunazi pamoja na kivumbasi kama umechanganya pamoja isiweze kumuingia, yani iweze kumkerehesha yule jini na kumwadhibu ambaye yuko katika mwili wa mwanadamu. Na kisha insha Allah majani hayo yamekuwa na faida kubwa. Lakini baada ya kusaga yale majani ya mkunazi, unaweza pia ukayachanganya na mafuta ya mdimu, kisha ukamweka mgonjwa usoni mwake, ukampaka usoni mwake kasoro kwenye macho. Kwenye macho ukaweka pamba, alafu yale majani yakaja juu yake. Weka pamba kwenye macho ili yale mafuta ya mdimu yasiende kumwasha katika macho. Mpake mgonjwa kichwani, mweke yale majani ya kutosha, alafu mwambie mgonjwa aweze kulala. Kwa yule mgonjwa ambaye amekuwa akisumbuliwa na mashaitani na majini ambao kutoka katika mwili hawataki kutoka, na kichwani ndio wanakaa. Hawa ni wale majini wanaokaa katika medula oblongata, wanakaa katika ubongo mkubwa wa mwanadamu. Chukua majani ya mkunazi, mpake kichwani mwake mote ya kutosha, kwenye macho weka pamba, alafu anaweza akatumia hivyo kwa muda wa siku 4 mpaka siku 3. Lakini kitunguu saumu ambacho mmekuwa mkikiona kimekuwa na faida kubwa katika kumwadhibu jini. Unaweza ukachukua kitunguu saumu pamoja na ndimu, kisha kitunguu saumu kile kisage na blender. Ukishakisaga na blender, changanya na mafuta ya mdimu, alafu kisha changanya katika mafuta ya mdimu, saga tena yalainike pamoja. Yakisha lainika yale majani ukishayasaga, chukua yale mafuta ya kitunguu saumu pamoja na mafuta ya mdimu, nenda kachemshe ili yajichanganye. Yakishachemka yale mafuta utatumia kwa muda wa siku 14 kumpaka mgonjwa aliyeshindikana kutoka jini, mpake kwa muda wa siku 14 mpaka 15 ama mwezi mzima, atumie kupaka mafuta ya ndimu pamoja na kitunguu saumu. Kikatekate, kisage, tia kwenye blender, usiweke maji, saga na yale mafuta yake, alafu chukua nenda kachemshe mafuta yale, atatumia kupaka kwa muda wa siku 15 mpaka mwezi mzima, jini aliyemkaidi kutoka na kuapia kwa idhini yake Allah. Ukitumia njia hii, hakuna mtoto wako wala mkeo wala ndugu yako yoyote atakayeteseka na majini kwa njia hii utakayotumia. Lakini kitunguu saumu hicho hicho unaweza ukakichukua na ukatumia mgonjwa yule kwa kukitafuna. Mtu mwenye majini anaweza akachukua kitunguu saumu akatafuna asubuhi, mchana na jioni. Akakitumia kile kutafuna asubuhi, mchana na jioni. Ama akishindwa kutumia kutafuna, anaweza akachukua punje ya kitunguu saumu akaikata vizuri, kisha akameza kama kidonge ili kiweze kwenda kulainika chenyewe na kujidestroy chenyewe ndani ya mwili wa mwanadamu ambaye anasumbuliwa na majini ya kishaitani. Lakini njia nyingine unaweza ukatumia kitunguu saumu, ukatumia na kitunguu maji, ukatumia na ndimu ukaikata, kisha ukazikatakata. Mgonjwa mwenye mashaitani makali yaliyopitiliza, mvalishe chini ya soksi, alafu weka zile dawa chini ya nyayo zake, alale nazo kwa muda wa siku 15. Asubuhi unabadilisha, usiku unaweka nyingine, asubuhi unabadilisha, usiku unaweka nyingine, kwa mgonjwa aliyeshindikana na mwenye majini yaliyopitiliza. Hiyo dawa itamsaidia na itamwadhibu jini ambaye amekaa katika mwili wa mwanadamu. Lakini kwa mgonjwa ambaye majini yake yanaunguruma tumbo na kumletea periodi za mara kwa mara, saga kitunguu swaumu, saga kitunguu cha kawaida maji, saga na ndimu yoyote ile iliyokuwepo, changanya, alafu mgonjwa anapaka katika lile tumbo lake. Akipaka hakikishe kwamba yale maji yanakaukia katika tumbo, yanaenda kudestroy maradhi yote ya kijini na maradhi ya kichawi ambayo yamekaa katika mwili wa mwanadamu, na majini walioshindikana unawaadhibu ili wasiweze kukaa katika mwili wa huyo mwanadamu anayeteseka. Lakini kuna yule anaendelea kuteseka pia, ana maradhi na maumivu makali ya mgongo, unaweza ukamwambia alale. Kama ni mwanamke anafanyiwa na wanawake wenzie, kama ni mwanaume anafanyiwa na wanaume. Chukua iko kitunguu saumu na kitunguu maji, chukua na ndimu, alafu ukishavisaga mkamulia alale katika mgongo wake, ile dawa iweke ikae hata masaa 2 ama masaa 3 ili iweze kukaukia katika mwili wake. Na hata kwa mtu ambaye amepata stroke anaweza akatumia hiyo dawa na akapata faida kubwa sana.
Hii ni katika kumwadhibu jini aliyekuwa mkaidi ambaye hataki kutoka katika mwili wako. Kasomewa visomo vyote lakini bado anakuwa mkaidi. Sisi nia yetu ni kukusaidia wewe. Wewe hata kama ukidharau kwa sababu hayajakukuta, lakini wale yaliyowakuta wanajua faida ya hizi mada tunazozitoa zina faida gani katika kumwadhibu jini anayekaa katika mwili wa mwanadamu, anayemtesa mwanadamu kwa kumletea periodi za mara kwa mara, anayemtesa mwanadamu kwa kumtia kichaa, anayemtesa mwanadamu kwa kumtia maradhi. Kila dawa akitumia hazisaidii, akienda hospitalini maradhi hayaonekani, lakini akirudi nyumbani maradhi yanaonekana. Mfano, unaweza ukatumia asali, kitunguu, ukatumia asali, ukatumia mvuje, ukatumia na kamun abyadh. Kamun abyadh ukienda katika maduka ya madawa utaambiwa endapo jini unachukua hizi dawa zote kwa pamoja, kisha unazichanganya, na ukishavichanganya hizi dawa kwa pamoja, hakikisha kwamba wewe unavisaga na blender asali, mvuje, kamun abyadhi na vitunguu. Changanya, kama ni vitunguu maji ama vitunguu swaumu, changanya katika blender kwa pamoja. Kisha ukishavichanganya, weka maji kidogo, hakikisha kwamba unavichanganya, alafu ukishavichanganya unaweza ukavichemsha mpaka vitoke povu. Unaona kabisa kuna povu fulani lile linakuja. Ukishapata hizi dawa, kisha unawechukua dawa hii kamun abyadhu vijiko viwili vya chakula. Hii kamun abyadhu uichanganyi, unaiweka pembeni. Unachukua vijiko viwili vya chakula. Ukishachukua vijiko viwili vya chakula, kisha unakamulia na ndimu. Ukishakamulia na ndimu, alafu mgonjwa na ile dawa nilokuambia, asali, vitunguu maji na mvuje, kamun abyadh iweke pembeni, alafu unaweka vijiko viwili unakamulia na ndimu, mgonjwa atakuwa anakunywa asubuhi, mchana na jioni. Faida yake kwanza ni kumchosha yule jini aliyekaa katika mwili wa mwanadamu kwa hizi dawa ambazo nimekwambia. Hata kama akiwa mkaidi kiasi gani, hata kama akiwa mkorofi kiasi gani, unamdestroy na kumtoa katika mwili wake au kumtoa katika mwili wa yule mgonjwa. Maana yake yule mgonjwa utaanza kumuona akiwa dhaifu, lakini itamsaidia kwa kumfanya yule mgonjwa yale magonjwa, kwamba kama ni magonjwa ya kijini, kama ni maradhi ya kijini, yasiweze kumdestroy na kumletea tafrani katika mwili wake, na kumletea tafrani katika maisha yake, na kumletea tafrani katika mfumo wake wa maisha. Hizi ni dawa ambazo nakupa kwa faida kubwa katika kumdestroy sheitani anayekaa katika mwili wa mwanadamu. Tini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albaladi alamin. Moja kati ya mafuta matukufu ambayo ni mafuta ya mzaituni yamesifiwa kwa asilimia kubwa. Unatakiwa upate mafuta original, sio mafuta yaliyomiksiwa na mengine. Haya mafuta original maana yake nini? Mgonjwa atakuwa anatumia kupaka asubuhi, mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni, yatamsaidia kwa asilimia kubwa. Lakini mafuta ya mzaituni mgonjwa anaweza akalamba kidogo nyakati za usiku wakati wa kulala, na mafuta ya mzaituni mgonjwa anapaka katika matundu yake yote, ikiwemo na sehemu zake za siri. Kwa yule anayesumbuliwa na jini mahaba, yatamsaidia kwa asilimia kubwa sana. Mafuta ya mzaituni yana destroy majini, mafuta ya mzaituni yanamtoa jini mahaba, mafuta ya mzaituni yanamfanya hata yule mtu ambaye anaisikia maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, yanaweza akamsaidia hayo mafuta ya mzaituni. Lakini kuna yale majani ambayo yanaitwa mwani, majani ya mwani, yale mwani ni kama majani fulani hivi, yanauzwa na ghali pia kupatikana na watu wapo, na yanapatikana Zanzibar na hata hapa Dar es Salaam. Yatafuta yale majani ya mwani kwa mgonjwa aliyeshindikana, ni tiba kubwa sana majani ya mwani. Mwani yana faida kubwa katika kujifukiza. Mwani yanaondosha nuksi, mwani yanaondosha kijicho, mwani yanaondosha husda, mwani yanaondosha vitu vibaya vyote. Hapo Kasimala nafikiri umenielewa. Yaani mwani ukitumia, kama wewe ni mwanamke mwanaume, ukitaka kunyoosha maisha yako yasisumbuliwe na majini, yasisumbuliwe na mwanadamu, tumia mwani katika kujifusha. Lakini mwani mgonjwa anaweza akajifusha kwa muda wa mfululizo wa siku 14. Mwani, majani haya au namna ya nyasi ziotazo baharini, hizi ni nyasi zake zinaota baharini, nazo nyasi hizi zikiwa na unyevunyevu, kwa hiyo zinahitajika kukaushwa au juani, au kama kuna mtu ambaye anazo zilizokauka, chukua zile zilizokauka, mgonjwa ajifukishe majani ya mwani kwa muda wa siku 14. Utatoa majini wabaya, utatoa nuksi, utatoa vijicho, utaondosha hasadi, utaondosha vifungo, utaondosha njia zote mbaya, utaondosha beria zote zilizofungwa mbele yako, na utafungua baadhi ya mambo katika mwili wako ukitumia majani ya mwani. Popote kwenye bahari yanapatikana, lakini tafuta yale ambayo yaliyokauka vizuri, yakaushe vizuri, au kama kuna watu wanayauza huko yamekauka, basi unaweza ukatumia kwa ajili ya tiba na kuondosha vitu vibaya na majini walioshindikana ambao wamesomewa visomo vyote, lakini kutoka katika mwili wa mwanadamu hawataki kutoka. Lakini pia unaweza ukatumia kujifusha mchanganyiko wa baadhi ya bukhuli ambazo tunaweza tukakuchanganyia bukhuli, kwa Kiswahili unaweza mkaziita nyungu. Nyungu ni katika moja ya dawa ambazo mchanganyiko wa dawa nyingi sana, ikiwemo majani ya baharini, mavumbu, kivumbasi, manini, bukhuli zote unaweza ukatumia katika kuadhibu majini wabaya waliokuwepo katika mwili wa mwanadamu. Dawa ambazo nitakupa za mwisho ambazo unaweza ukatumia katika kumwadhibu jini ni dawa za kula. Unaweza ukatoka ukaenda hata Kariakoo kwa Abduswamadu pale, Dr. Abduswamadu, ukamuuliza hizi dawa, au popote pale ukamuuliza habat sufa, habat sufa ya unga, hamari, habat sauda, sufa nyeupe, balkarhadi unatakiwa uipate, manemane, uzile, shomari, habat rehani, udi madi, udi nadi unatakiwa uipate, karkam unatakiwa upate, ulinjani unatakiwa upate, halinji, halilinji unatakiwa upate, filfili na alhamza, sakabanji unatakiwa uzipate hizi zote, kamun aswadu, kamun abiadho, zamda, watu, khardari, giligilani, unatakiwa uzipate hizi dawa, dari filfili unatakiwa upate, karafuu, pilipili manga unatakiwa uzipate, tangawizi, halititi unatakiwa upate, dalasini unatakiwa upate, zatari na mauwardi. Hizi dawa kila moja isipungue vijiko visivyopungua viwili. Kila dawa moja unachota vijiko viwili. Kisha dawa hizi chukua, zilainike, zichanganye, zisage vizuri, changanya na asali kijiko kimoja, au changanya na asali, utakuwa unakunywa kijiko kimoja asubuhi na jioni kwa muda wa siku 20 mpaka 25. Hizi ni dawa za kunywa za kumwadhibu jini. Nimetaja zaidi ya dawa 30 mpaka 20. Lakini kuna dawa za mwisho ambazo ni za kufukiza. Unaweza ukachukua sasa zile nilisema katika nyungu, ukachukua kibiriti, upele, sandarusi, halititi, karafuu maiti, mruturutu, miatsaila, ukachukua na shubiri, ukachukua na barkar hadi, ukachukua na manemane. Hizi ukachanganya katika kujifusha.